Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya sehemu ambayo anatujalia katika siku kama ya leo, kwamba tunaweza kutafakari jambo kama hili linalohusu neno lake tena siku ya leo, na tuweze kupata nafasi pia kutafakari na kuchambua na kukula ndani, kwa sababu katika kanisa kuna mambo mengi ambayo tunajifunza kwa Kristo na tunahitaji sana tuwe na utulivu mwingi vile tunavyosema siku zote, ili tuweze kupata habari kamili kutoka katika neno la Mungu kuhusu jambo lolote ambalo tunaweza kutenda katika Bwana tu. Na kwa sababu hiyo ndio maana ni vizuri kuangalia neno la Mungu ili kuona Bwana alisema nini, na katika kusaidiwa na Roho Mtakatifu Bwana alimaanisha nini katika hilo neno. Neno ni kubwa na limebeba mambo kadha wa kadha ambayo yanatuhusu sisi. Na mojawapo ya mambo muhimu ambayo mwanadamu anatenda kila siku katika maisha yake ni uimbaji, kuimba mbele za Mungu. Ni njia mojawapo ambayo mwanadamu anatumia katika namna ama kumsifu Mungu wake. Na neno hilo ama jambo hilo ni muhimu sana kwa maisha ya watu wa Mungu, kwa sababu hata Mungu naye anapendezwa na kusifiwa ama kutukuzwa. So kuna namna ya kumtukuza katika usemi ama katika kuimba, na hivyo ndivyo Bwana ametujalia sisi katika kanisa. Lakini jambo hili halianzi leo. Jambo hili limekuwepo hata mbinguni kabla ya sisi kupewa miili hii tuishi ndani. Ni jambo ambalo Bwana alipoumba viumbe vyote alilifanya yeye mwenyewe. Na sasa katika neno hilo, naomba Bwana atusaidie ili tuweze kuwa watu wa kupata akili na ama kupata ufahamu katika mambo ambayo yanatuhusu sisi pia mbele za Mungu tukiwa tu hapa. Mara zote nimesema hapa mahali tulipo ni katika mwili, na katika mwili sisi ni roho, tunaishi katika mwili. Mungu amefanya maajabu kutuweka sisi, akatuumbia miili na kutupatia nafasi ya kuishi kwa kiwango kile yeye mwenyewe amekusudia. So kuna neno hili ambalo viumbe vya mbinguni vinatukuza Mungu na viumbe vya duniani ambao ni sisi wanadamu vile vile tunamtukuza Mungu tukiwa na miili hii tuliyo nayo. Tunaishirikisha miili hii katika ibada, katika kumwabudu Mungu aliye hai. So kabla tufikie mambo ambayo hata sisi tunayatenda katika mwili, ni vizuri kuangalia jambo muhimu sana kuhusu mbinguni. Na ninataka kurudia kunukuu maandiko ambayo tushasoma wakati mwingine, na sasa tunasoma kwa kiwango kingine katika Ezekieli 28 kuanzia 11. Inasema hivi: tena neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, umfanyie maombolezo mfalme wa Tiro, umwambie Bwana Mungu asema hivi, wewe wakitia muhuri kipimo, umejaa hekima na ukamilifu wa uzuri. Ulikuwa ndani ya Edeni, bustani ya Mungu. Kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako, akiki na yakuti, manjano na almasi na zabarajadi na shohamu na yaspi na yakuti samawi na zumaridi na bahara mani na dhahabu. Kazi ya matari yako na filimbi zako ilikuwa ndani yako, katika siku ya kuumbwa kwako zilitengenezwa tayari. Bwana anapozungumza, hii ni unabii ama huu ni unabii juu ya mwanadamu, lakini zaidi sana mwanadamu huyu amepagawa na roho ama na pepo ama na shetani aliyekuwa katika Edeni. Mwanadamu huyu ni mfalme wa Tiro, na Tiro iko kinyume na Mungu. Katika uongozi wa mfalme huyu na kujiinua kwake, hawezi kujiinua pasipokuwa na roho inayomuinua. So kuna roho ambayo iko ndani yake, na huyo roho ndiye ambaye Bwana anapozungumza anamlenga mwanadamu huyu, mfalme huyu, lakini zaidi sana kuna yule roho aliye ndani mwake asababishaye mwanadamu huyu kufikia kiwango hicho, kudhihirisha hali iliyokuwa katika Edeni, katika ulimwengu wa sasa, na kuwapotosha hata wanadamu wengine. So Bwana anasema nini? Anasema alikuwa ndani ya Edeni, bustani ya Mungu. Kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako, akiki ya kuti manjano, almasi na zabarajadi na shohamu na yaspi na samawi na zumaridi na baharamani na dhahabu. Kazi ya matari yako na filimbi zako ilikuwa ndani yako. Katika siku ya kuumbwa kwako zilitengenezwa. Nani muumbaji? Mungu ndiye muumbaji ambaye ameumba vitu vyote. Na hapa Mungu ndiye anayeumba kiumbe hichi pia, ama roho huyu aliye ndani ya huyu mfalme. Katika mstari wa 14 anasema, wewe ulikuwa kerubi, ulikuwa malaika, ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikae, nami nalikuweka katika hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu. Umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto. Ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa, hata uovu ulipoonekana ndani yako. Very good. So tuko hapo kwamba Bwana anazungumzia kerubi ambaye alikuwa katika Edeni wakati Bwana alipofanya kazi ya uumbaji, na huyu kerubi aliumbwa mkamilifu. Bwana anaposema ulikuwa mkamilifu, inamaanisha ni historia, kuna kitu kimechange, kuna mabadiliko yamepatikana katika maisha yake, ama yalipatikana. Lakini alipoumbwa kulikuwa na matari, kazi za matari ndani yake, kazi za filimbi ndani yake, na alikuwa mkamilifu. Alikuwa ametiwa mafuta, mtiwa mafuta, Masihi wa Bwana afunikae, nami nalikuweka ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu. Mlima wa Mungu ni kanisa la Mungu, ni watakatifu wa Mungu, kiongozi juu ya watakatifu wa Mungu, yule asimamaye juu ya watu wa Mungu, akiliongoza jeshi la Mungu. Na huyu naye alikuwa ameumbiwa uwezo huu mkubwa ndani mwake kwa ajili ya huduma aliyopewa na Mungu ya kuhudumu kati ya mawe ya moto. Mawe ya moto ni wale roho watakatifu wa Mungu. So neno hili linatupa picha tuone kuna kitu ambacho kilikuwa kinaendelea mbinguni, kwamba mbinguni kulikuwa na ibada, na ibada hiyo kulikuwa Bwana Mungu aliumba jinsi ya kufanya ibada na jinsi ya kumsifu, na akaumba vitu vya kiroho, vyombo vya kiroho, matari na filimbi. Katika sifa zilizokuwa zikipigwa, hii matari ilikuwa katika sifa hizo pamoja na filimbi. So ni neno la Mungu aliyeumba. Mungu ndiye aliyeumba kerubi huyu kabla aitwe shetani, kabla aitwe mkengeufu, kabla aitwe mhalifu, kabla aitwe pepo mbaya, alikuwa mkamilifu, mtiwa mafuta, ana roho yule wa Mungu, amepata kibali cha Mungu, anaweza kumsifu Mungu. So hiyo historia kidogo inatupatia kwamba Bwana anapotoa unabii anazungumza juu ya mtu, ndiyo mwanadamu, lakini mwanadamu hawezi kuendeshwa mbele za Mungu na akili zake. Kuna roho huendesha mwanadamu, na kama si roho wa Mungu, mwanadamu huendeshwa na shetani.
Na shetani ni nani? Shetani ndio ule muti uliokuwa katika Edeni, muti wa mema na mabaya, muti uliokuwa na ujuzi katika mambo mema na katika mambo mabaya pia. Na ndio maana katika uumbaji huu Bwana anatupa ufahamu mapema kwamba kuna malaika, kuna kerubi ambaye alikuwa mkamilifu, alikuwa mwema, alikuwa mti wa mafuta, alikuwa na uungu ndani yake, lakini uovu ukaonekana, ubaya ukaonekana, akawa na mabaya tena ndani yake. Lakini yale mema hayajafutika kwa akili zake, anayafahamu, lakini tena mabaya ameyafahamu. Kwa hivyo ndiye ana qualify kuwa mti wa mema na mabaya. So wakati tunapokuwa katika Mwanzo, tunaona Bwana alipomuumba Adamu, alimpa ruhusa ya kula kila mti wa matunda uliokuwa katika bustani ya Edeni. Bwana aliwaweka katika Edeni waweze kukula katika kila mti uliozaa matunda, lakini wakaonywa kwamba asile matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Hii miti iliyokuwa katika Edeni sio miti ya maembe na mapaipai na machungwa na maavocado. Ilikuwa ni viumbe vilivyo hai vinavyoweza kutoa tunda la kiroho. Bwana tusaidie, kwa sababu tunaongelelea habari za mambo ya rohoni. Kwa hivyo tukiongea kuhusu tunda, tunaongea kuhusu tunda la roho ama tunda la uovu, tunda la shetani. So tunaongea kuhusu kitu ambacho unaweza kupokea kula kwa kusikiliza. Neno la kusikiliza ndio chakula ambacho tunazungumzia, chakula cha roho. Unaweza kula kutoka katika mti unaozaa mambo ya kiroho. So kuna mti wa uzima wa milele ambao ni Kristo Yesu katika Edeni, unazaa uzima wa milele. Na kuna mti wa mema na mabaya unazaa uovu, lakini unakuapproach kana kwamba una matunda matamu, matunda mazuri, lakini ndani yake kuna mabaya ama uovu. So tunampata kerubi huyu, alikuwa mkamilifu, alikuwa amepambwa na uwezo wote wa kumtukuza Mungu ama kumsifu Mungu na kuongoza jeshi la Mungu katika habari ya kumwabudu Mungu. Na hapo ndio mahali uovu wake ulianzia, kwa sababu ni kama nature ya watu wote duniani, watu wengi wakipewa madaraka ya kutawala ama kuongoza wengine, wakati mwingine mioyo yao huinuka juu na udanganyifu ukawaingia, wakaona kama ni watu muhimu sana, bila wao watu wengine hawawezi coexist ama watu wengine hawawezi wakatekeleza majukumu ambayo wanawekewa mbele yao. Na wakati mwingine watu wengine hata katika kampuni hutaka kukaa kama wao ndio kusema, kama yeye hayuko kampuni itakwama. Lakini maajabu ya Mungu ni kwamba kukufa nayo iko, and you have just to die. Na unapokufa, ajabu ni kwamba kampuni bado inaendelea na miaka inasonga mbele na watu wengine wanaingia na maisha inaendelea. So nia hiyo haijaanza duniani, ilianza katika mbingu. Shetani alipopewa madaraka juu ya malaika wengine na viumbe wengine na roho wengine, basi akajiona kuwa hata ametosha, mpaka kiasi kwamba akamdharau Mungu muumbaji, roho yule aliyeumba vitu vyote. Akajisikia kana kwamba anatakana waweze kuwa equality ipatikane mbinguni. Lakini katika neno hilo Mungu akamhesabia yule roho hatia. Na neno linasema katika Revelation chapter 12, Revelation chapter 12, neno linasema katika Revelation chapter 12 kwamba verse 7, kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu nanyi mkao humo, ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu, mwenye ghadhabu nyingi, akijua ana muda mchache tu. So muda umepimwa na yule joka naye yuko kazini, na Bwana naye amemtupa chini kutoka katika mbingu, kati ya makaa yale ya wakayo moto. Amemuondoa kati ya mbingu, kati ya Edeni, kwa sababu ya uovu ambao umeshaonekana ndani mwake. Na yule ndio yule joka anayewadanganya wanadamu, ambaye alidanganya jeshi la mbinguni akajitwalia sehemu, hata wakawa kinyume na Mungu, katika nia wakawa kinyume na Mungu. So vita ikaonekana katika ulimwengu wa roho, hata yule pepo akatolewa, akatupwa, akaondolewa katika enzi ya Mungu Mwenyezi, akashuka kwetu. Hata Kristo alimuona wakati anapotuma wanafunzi wakirudi kwa furaha wakisema mapepo wanatutii. Bwana aliona vile yule joka alivyokuwa ameanguka kutoka mbinguni kama umeme akitaka kuwaangukia wale wana wa Mungu, lakini kwa sababu Bwana alikuwa pamoja nao akawapa ushindi mara hiyo, kwa sababu yeye ndiye Bwana. So shetani huyu ni roho aliyeumbwa na Mungu, hakujiumba, hakutokea. Ni sawa na vile sisi wanadamu tuliumbwa na Mungu, hatukujiumba sisi. Lakini katika mioyo yetu tumepatikana kuna wanadamu wanampenda Mungu na kuna wanadamu wasiompenda Mungu. Kuna wanadamu wanaweza kumwabudu Mungu na kuna wanadamu wanasema hakuna Mungu, na wanaishi, wanapumua, pumzi inawaisha, wanakufa, wanazikwa, lakini wamesema hakuna Mungu. Lakini ajabu ni kwamba sheria ya Mungu ambayo ni moja inawapata wote, wasiompenda na wanaompenda, hiyo sheria inatimia kwao. Mungu alisema utakufa. Kwa hivyo mwanadamu anakufa, mwili unarudi kwa udongo, roho inarudi kwa mwenye kuitoa kujibu kama ilitenda mema katika mwili, ilimtambua Mungu ama haikumtambua muumba wake. Na hiyo tunaonyeshwa na unabii ulio katika Ezekieli kwamba shetani akiwa roho aliyeumbwa na Mungu alimwasi Mungu, alimpinga Mungu, alijifanya kana kwamba yeye ni sawa na Mungu, na Mungu hakupendezwa na jambo hilo, kwa sababu Mungu ndiye muumbaji, aliweza kumtoa. Na Mungu akafanya jambo la ajabu kwamba alipotuita sisi na tukamkubali tukaokolewa na yeye, akatupatia jambo la kipekee kwamba ametupa mamlaka ya kukanyaga nge, nyoka na nguvu zote za yule adui shetani, wala hakuna kitu cha kutudhuru. So amefanya jambo la ajabu. Tuko katika mwili, lakini Bwana ametuinua kiwango kingine katika roho, kwamba ametuneemesha kumzidi yule aliyeanguka kutoka mahali pa juu, na tunaweza kumuondoa, tunaweza kumkemea, tunaweza kumpinga katika jina la Yesu Kristo, na tunashinda. Na hivyo ndivyo Bwana amefanya jambo la ajabu. Ametuumba roho za ajabu, ametufanya viumbe vya ajabu. Hata malaika wakituangalia wanashindwa, mbona tunaishi mara mbili? Tunaishi katika mwili, miili yetu inatembea, iko hai, na vile vile tuko hapo ndani na tena tunaishi hapo ndani, na tunamjua Mungu na tunamuinamia Mungu na tunampenda Mungu na tunamheshia Mungu na tunamfurahia Mungu. Ni jambo la ajabu, hata malaika wanatamani. Na ni neno la ajabu hata mbinguni kwamba malaika hushangilia na kufurahi na kuimba mtu mmoja akigeuka na kuacha dhambi na kumrudia Mungu, kwa sababu Adamu alipoanguka, kizazi chote alichozaa kilikuwa kimefungwa chini ya utumwa ule. Lakini Mungu aliweza kujitwalia watu katika kizazi cha Adamu na akawa anawateka nyara, anawafanya waweke kumbukumbu la Mungu duniani. Tunaona neno hilo kuanzia kwa Abeli, tunaona neno hilo wakati Abeli anapoondolewa kuanzia kwa Seth, vile vile kuendelea mpaka kufikia Bwana wetu Yesu Kristo. So, katika mambo hayo ni kutafuta kujikumbusha habari ambazo zimeshatangulia katika maisha yetu sisi wanadamu, kwamba ibada haijaanza na sisi hapa duniani. Ibada ilianza mbinguni, hata malaika waliamriwa kumwabudu Mungu. Na hivyo ndivyo Bwana anavyotusaidia hata katika Waebrania chapter 1 ama mlango wa kwanza wa Waebrania. Bwana anasema hivi kwa habari za malaika, mstari wa 7, chapter 1 verse 7. Kwa habari za malaika asema, afanyaye malaika wake kuwa pepo na watumishi wake kuwa miali ya moto. Asema kwa habari za malaika. Tukirudi nyuma kidogo, anasema kwa maana alimwambia malaika yupi wakati wote, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa? Hakuna. Na tena mimi nitakuwa kwake baba, naye atakuwa kwangu mwana. Hakuna malaika aliambiwa, including shetani. Hata tena amletapo mzaliwa wa kwanza ulimwenguni asema, na wamsujudu malaika wote wa Mungu. Lazima wamsujudu yule mzaliwa wa Mungu. Na kwa habari za malaika asema, afanyaye malaika wake kuwa pepo na watumishi wake kuwa miali ya moto. Lakini kwa habari za mwana asema, kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele, na fimbo ya ufalme wako ni fimbo ya adili. Umependa haki, umechukia maasi. Kwa hiyo Mungu Mungu wako amekutia mafuta, mafuta ya shangwe kupita wenzio. Na tena wewe Bwana, hapo mwanzo uliitia misingi ya nchi, na mbingu ni kazi za mikono yako. Hizo zitaharibika, bali wewe unadumu, nazo zote zitachakaa kama nguo, na kama mavazi utazizinga, nazo zitabadilika, lakini wewe u yule, na miaka yako haitakoma. Je, yuko malaika aliyemwambia wakati wowote, uketi mkono wangu wa kuume hata nitakapoweka adui zako chini ya nyayo zako? Je, hao wote si roho watumikao wakitumwa kuwahudumu wale watakaorithi wokovu? Ni watumwa, wanatumwa na Mungu, ni watumishi wa kutumwa kuhudumu wa sisi, kutuhudumia sisi ambao tutarithi wokovu ambao Bwana wetu alikusudia tena kufanyia kizazi cha Adamu baada ya mwanguko ule. So tunaonyeshwa, tunapewa habari hata za malaika kwamba Bwana anatambua ni roho alizoumba na ni watumishi aliofanya ili watumike kwa kusudi la Mungu. Ndio unaona malaika wengine kina Gabrieli wanatumwa, malaika wanatumwa siku ya wokovu kufanyika duniani, wanafika kwa mama huyu Elizabeth, wanafika kwa mama huyu Mariamu, na wokovu unaanza kufanyika duniani. Wanatumwa kwa wanadamu na wanaleta habari, na mambo haya yote yako katika neno kutudhihirishia kwamba ni watumwa ama watumishi wa Mungu. Lakini mmoja alipoasi na akafanya wengine kuasi, kulikuwa na vita mbinguni dhidi yao na Bwana akawaondoa. So ikawa kwamba wale kwa wale ambao wako katika nchi, kwa sababu katika nchi maasi yalikuwa yametupeleka huko. Sasa ikawa kwamba wale walio katika nchi, kwa sababu huyu mwasi ameenda kwao. Na ijapokuwa Bwana amejaribu sana siku hizi zote kutusaidia, bado kizazi kinaangamia kwa kukosa maarifa. So katika neno hili ambalo tunazungumzia, ni vizuri vile vile kuangalia katika Mwanzo vizuri, mlango wa 4 mstari huo wa 16 unaosema, Kaini akatoka mbele za uso wa Bwana akakaa katika nchi ya Nodi.
Mbele ya Edeni. So Kaini alitoka mbele za uso wa Bwana akaenda nchi ya mbele huko, nchi ya Nodi. Kaini akiwa amezaliwa kutoka katika nyumba ya Adamu ama uzao wa Adamu wa kwanza, baada ya mwanguko, baada ya kudanganywa, baada ya kuhubiriwa Injili na yule adui Shetani na kukengeuka katika imani, uzao unapatikana katika dhambi, unaitwa Kaini. Kaini akamjua tena mkewe, akamzaa naye akaoa. Kaini akaoa mke wake. Baada ya kutoka katika Edeni, ameenda katika nchi ya mbele huko Nodi, nje ya Bwana, katika kujitegemea, akaoa mke, na of course alioa yule ambaye alikuwa dada yake, kwa sababu kizazi kilichokuwa duniani saa hiyo kilikuwa kizazi cha Adam peke yake. Alizaa wana wa kiume na wana wa kike kadri Bwana anavyotusaidia kwa ufahamu katika Mwanzo hiyo chapter 5, ukiangalia kitabu cha vizazi vya Adamu wakati inapopeana historia hiyo. So neno linasema katika mstari wa 3 kwamba Adamu akaishi miaka 130, akazaa mwana kwa sura yake na kwa mfano wake, akamwita jina lake Seth. Siku za Adamu baada ya kumzaa Seth zilikuwa miaka 800, akazaa wana waume na wake. So unaona jumla hiyo ya kizazi hicho. Kulikuwa na Kaini na Abeli. Kaini akamuua Abeli, then Bwana akampa Seth badala ya Abeli, na katika line hiyo ikawa kwamba kuna sura ya Mungu inaanza kuonekana. So baada ya hapo na kazaa wana wengine wa kiume na wa kike. So wanadamu wakawa wako duniani kutoka kwa Adamu, na ndio maana tunafahamu kwamba ndugu yetu ama huyu mzaliwa wa kwanza huyu wa Adamu alioa dada yake na akaenda ama akahamia nchi iliyo nje ya Edeni inayoitwa Nodi, akaenda kukaa huko. So akamzaa mwana akamwita Henoko, akajenga mji akauita Henoko kwa jina la mwanawe. Huyo ni Kaini anafanya hiyo. Henoko akamzaa Iradi, Iradi akamzaa Mehuyaeli, Mehuyaeli akamzaa Methushaeli, Methushaeli akamzaa Lameki. Lameki akajitwalia wake wawili, mtu wa kwanza kuoa wanawake wawili, Lameki akajitwalia wake wawili, wanawake. Jina la wa kwanza ni Ada na jina la wa pili ni Sila. Ada mke wa kwanza, mke wa pili Sila kwa Lameki aliye katika kizazi cha laini ya Kaini. So laini ya Kaini inaendelea na laini ile ya iliyo replace Abeli ambayo ni laini ya Seth, ni laini ya uungu ambayo imekaa katika utulivu na utaratibu, na Bwana amejitwalia laini inaendelea pia. So katika Ada kukazaliwa Yabali. So kutoka kwa mke wa kwanza ambaye ni Ada, Yabali akazaliwa, ambaye katika kizazi cha Kaini huyo alikuwa baba ya wale watu ambao katika kizazi hicho wanafuga wanyama na kukaa katika mahema. Wanafuga wanyama na kukaa katika mahema. Watu ambao hawakai mahali pamoja muda mrefu, inamaanisha ni watu wa kuhamahama kama vile tulivyo na kabila zetu siku hizi. Tusemi ndio wana wa Kaini, lakini tunasema katika kizazi cha watu wa Mungu pia, kulingana na vile Bwana anavyozidi kutusaidia. Hata tunapoangalia katika nchi yetu tunaona kuna kabila kama zile za Wamasai, watu ambao hawakai pamoja, wanahamahama wakikaa katika mahema na mamiji ambayo ni temporary temporary, wakifuga wanyama, wakitafuta malisho ya wanyama wao. Na jina la nduguye aliitwa Yubali, ambaye ni ndugu ya Yabali. Na huyu Yubali ni baba yao wapigao kinubi na filimbi. So kuna wafugaji na kuna waimbaji ambao wanapiga filimbi na vinubi pia. Sila naye ambaye ni mke wa pili akazaa Tubal Kaini, mfua kila chombo cha kukatia.
watu wa kufua vyombo vya kukatia na cha shaba na cha chuma. Watu wa kufanya, watu blacksmith, ama ni kina nani, watu wa vyuma vyuma. Alikuwa anaweza wana uzao wake sasa wana specialize katika vyombo vya kukata, vyombo vya shaba na vyombo vya chuma, na umbo lake ama sister alikuwa anaitwa Naama. Na kuna kitu Lameki anasema kwamba akawaambia wake zake, sikieni sauti yangu Ada na Sila, enyi wake za Lameki, sikilizeni usemi wangu, maana nimemuua mtu kwa kunitia jeraha. So yeye naye alikuwa pia amemuua mtu. Kaini alimuua ndugu yake Abel. Na uzao wa Kaini tena tunaona huyu mtoto huyu ambaye ni Lameki amemuua mtu aliyemtia jeraha. Inaonekana kulikuwa na matatizo, kulikuwa na vita ama kulikuwa na hali fulani na akajeruhiwa. Na kwa sababu hiyo yeye naye kwa kuwa na uwezo ama na nguvu akamuua yule aliyemjeruhi. So anawajulisha wake zake kwamba kuna jambo nimetenda, hamjalifahamu. Nimemuua mtu kwa kunitia jeraha, kijana kwa kunichibua, alinichibua nami nikamuua. Kama Kaini akilipiwa kisasi mara saba, anakumbuka babu yake Kaini. Anasema akiwa Bwana anaweza kumlipisha ama kumlipa kisasi kwa kumuua Abeli ndugu yake, basi yeye atalipiwa mara saba, mara 77. Mara 77. Kama Kaini atalipiwa kisasi, inaonekana alifanya kitu fulani, kitu mbaya sana. Sorry. Sorry, sauti yangu hata inaonyesha kwamba niko na homa, lakini tunajikaza katika Bwana ili tuweze kutimiza tu jukumu letu. So ni nature ya wanadamu, si jambo geni. So anasema atalipiwa mara 77 ikiwa anakumbuka katika laini yao, katika damu yao, katika ukoo wao, babu yake aliua mtu, na kama alihukumiwa, basi yeye atahukumiwa zaidi. So anawajulisha wake zake ili wawe na ufahamu. Wakiona jambo lolote linalotukia katika kizazi chao, wajue kuna shina, kuna mahali inatoka. Na ndio maana huwa tunasema hakuna jambo ambalo linaweza kuwa katika familia ya watu asiwe na mtu aliye na ufahamu kuhusu jambo hilo, linatoka wapi katika jamii hiyo, kiini chake ni nini, kwa sababu hakuna siri iliyo ya mtu mmoja. Siri inakuwa kati ya watu wawili, na mmoja anaweka akiba kwa mwenzake ili yeye kama hayuko, hiyo siri ijulikane ilikuwepo. So ni jambo ambalo vile vile tunaona likiwa hata katika Mwanzo. So wakati tunapoangalia kizazi hiki na tumesoma katika Ezekieli, tumeona wakati Mungu alipoumba, kabla uovu upatikane mbinguni, kulikuwa na ibada takatifu, kulikuwa na utulivu mbinguni, kulikuwa na utiifu unaendelea kati ya malaika. Na malaika ambaye Bwana alikuwa ameweka mkono juu yake kuongoza jeshi la mbinguni katika habari ya kumwabudu Mungu ilikuwa ni huyu malaika ambaye aliasi, Lucifer, ambaye aliasi akawa kinyume cha Mungu, akataka kushindana na Mungu. Lakini kabla ya kuasi, Mungu aliyemuumba alimuumbia mpaka uwezo wa kumsifu Mungu. Ndani mwake kukaumbwa uwezo wa kumsifu Mungu, hata uwezo wa matari, uwezo wa filimbi, uwezo mkubwa katika namna hiyo, kumaanisha kulikuwa na uwezo wa kuimbia Mungu katika hali zote. Na wakati ametupwa kutoka mbinguni, ameanguka katika kizazi cha wanadamu, atawafundisha mema na mabaya. Akipata wameanguka kutoka usoni pa Mungu kama hawa, atawafundisha zaidi. Akipata walio katika Mungu na hawaangalii neno, hawazingatii msingi wao, atawafundisha, sababu ni roho asiyejali. Kwa sababu nimeona hata katika Matthew 4 ama mlango wa 4, Anamfundisha Yesu Kristo Bwana wetu bila kujua huyu ni Bwana, hakujua ni Bwana. Anamfikia na kumwambia imeandikwa, imeandikwa, imeandikwa mara tatu, na Bwana naye anamkanusha imeandikwa. So usipojua neno, usipojua maandiko, atakufundisha. Hilo ndio neno ambalo ni vizuri kila mmoja wetu apate kuelewa kwamba shetani ni mtu wa mema na mabaya, na anaweza kumfundisha mtu mema au mabaya, lakini mema hayawezi kukamilika kwa sababu lazima yaambatane na mabaya. Mabaya hayawezi kukamilika, lazima achovye ndani mema kidogo ya kukutia hamu kana kwamba unazungumza na Mungu. So alikuwa ana uwezo huo, na katika kizazi cha Adam ambacho ni kizazi cha kwanza baada ya kudanganywa na yule shetani, alizaa watu waliochukua sura ya shetani. Sura ya shetani. Kaini alichukua sura ya shetani, akaua mtu, akashindana, akawa mshindani dhidi ya Abeli, akamuua. Mungu akajaribu kumwambia ni nini unaghadhabika? Akashindana na Mungu, akaua mtu. Katika hali hiyo pia tunaona mtoto wake Lameki pia naye anashindana na mwenzake, anamuua. Kwa hivyo ni kitu ambacho kinadhihirisha kwamba yule roho alikuwa ndani ya kizazi hichi. Yule pepo, yule roho wa kuasi Mungu, yule roho wa kuua, roho wa kuangamiza, roho wa kutenda mabaya, roho wa kutomsikia Mungu, kutotii, alikuwa ndani. Na kwa hivyo kizazi hicho damu yao inaendelea. Ndio maana anaweza kuambia wake zake kwamba nimemuua mtu, na wawe na habari, kwa sababu kizazi kingine kitakapotokea waseme ni jambo geni, wajue lilikuwa katika babu yao na vile vile liko katika mume wao na linaweza kutokea katika kizazi kingine. So ni jambo ambalo tunatafakari juu yake. Lakini ninapotafakari kuna mambo naangalia, kwa sababu kanisa nalo huhangaishwa na mambo fulani fulani katika habari ya kumwabudu Mungu. Na jambo ambalo nazungumzia ambalo nimeona kanisa likihangaishwa na utumishi ama na walimu aina fulani fulani ni jambo la kumtukuza Mungu, kumsifu Mungu, kumwimbia Mungu na kumwabudu Mungu. Katika kumwabudu Mungu tunaona watu wa Mungu wanaweza kumwabudu Mungu katika hali nyingi. Unaweza kumwabudu Mungu na kumwimbia Mungu wako kwa nyimbo, tenzi za rohoni na zaburi na kadhalika, vile Bwana anavyokusaidia. Na katika kuimba huku unaweza kuimba ukipiga makofi, unaweza kupiga firimbi, unaweza kupiga kinubi, kulingana na vile Bwana anavyokujalia, vile unavyosikia katika moyo wako kutenda mbele za Mungu, kwa sababu yote iko katika neno. Lakini wakati tunapoangalia neno ama tutakapoliangalia neno tukiegemea upande wa shetani, hatutaona kitu chochote kizuri cha kufanya mbele za Mungu wetu. Na wakati mwingine pia tutakapoangalia neno kwa kuegemea tu mtizamo wetu peke yetu, hatutajua wakati tunapoibwa na shetani na hata kumtumikia shetani. So Bwana anatusaidia ili tuweze kuwa na ufahamu katika hali zote, kwa sababu shetani ni mwerevu, ni joka, ni kama nyoka. Mwendo wake ni mwendo wa kichini chini, hakuji mmoja uso kwa uso upate kumjua. So wakati neno naposema kwamba Lameki alikuwa na wake wawili, wa kwanza ni Ada, wa pili ni Sila, na Ada akazaa Yabali, baba yao wakao katika hema na kufuga wanyama, na jina la nduguye aliitwa Yubali, ambaye ni baba yao wapigao kinubi na filimbi. Jambo hili la kinubi na filimbi ndio linaonekana kutatiza wanaoabudu Mungu, lakini jambo la kufuga wanyama na kukaa katika hema haliwasumbui. Hata wanaweza kuwa na hema katika mkutano wao na haliwasumbui. Hema tu, na hiyo hema wakimaliza ibada wanavunja, wanahama. So ni jambo ambalo haliwasumbui. Vile vile Sila naye akiwa mke wa pili akazaa Tubal Kaini ambaye ni mfua kila chombo cha kukatia. So tunaweza kuwa na vyombo vya kukatia, visu, panga, mashoka, majembe na kadhalika, lakini hatuna shida nayo, na sisi bado ni watu wa Mungu tunaomwabudu Mungu. Tunaweza kuwa na chombo cha shaba vile vile na cha chuma, tunasimamisha hata ile mahema yetu na vyuma, lakini hatuna shida nayo. Lakini mahali tumeonekana kuna shida tu ni mahali hapo pa kuimba tukiwa na kinubi ama tukiwa na firimbi. Hiyo imeonekana kana kwamba hiyo ndio inatatiza watu wa Mungu katika viwango ama maeneo tofauti tofauti. Lakini nanena haya ili tuangalie neno kulingana na neno, kwa sababu katika neno hili la Mungu kuna vizazi viwili sasa hivi vinaendelea. Kuna kizazi cha Kaini kinaendelea, maisha yao yanaendelea, wanaweza kufuga wanyama, wanaweza kuwa na mapanga, wakate vyombo na kadhalika, wanaweza kuimba, wapige firimbi na kadhalika kadri wanavyoona sawa. Na kuna kizazi cha Seth nacho kinaendelea, na katika kizazi cha Seth pia kutakuwa na wanadamu wanaweza kumsifu Mungu wao, wanaweza mtukuza Bwana, wanaweza kumfurahia Bwana, wanaweza kupiga vinubi, wanaweza kupiga firimbi, kwa sababu ni jambo ambalo Mungu aliumba kabla uovu kujulikana utashika mwanadamu. Aliumba vitu hivi kwa kusudi la ibada kwake yeye mwenyewe. So ni jambo ambalo linahitaji umakini katika watu wa Mungu, ili twende polepole, tusiwe na haraka na tusiwe na hisia na kuegemea upande wowote pasipo kuliangalia neno lituweke kwa nafasi inayoweza kutupa msaada. So vizazi hivyo vinapoendelea, tunaona Seth amezaliwa, Seth anaendeleza ama anachukua sura ya Mungu. Na neno nasema hapo wakati Seth amezaliwa naye akazaa mwana akamuita Enoshi, watu walianza kuliitia jina la Bwana. Ibada ikavutwa tena kati ya wanadamu. So ibada imevutwa katika laini ya Seth ambaye ni mwana wa Adamu vile vile, na huku kwingine shetani naye amevuta pia Hawa katika kumtumikia kwa laini ya Kaini, hata kuua iko huko na kadhalika, na mambo haya yote yanaendelea, na maisha pia yanaendelea, wanafuga wanyama, maisha ya kawaida iko tu, na wanafanya mambo zao na ibada zao, hata watajenga minara zao na madhabahu zao, na hivi vitu yote itakuwa inaendelea. Na ndio napenda sana Bwana atupe neema tunapozidi katika kila jambo, tusiwe tuna lala upande moja. So mambo hayo yanapoendelea maishani mwa wanadamu, yanaendelea kwa muda mwingi. Tunaona ibada za kumwabudu Mungu, kizazi cha Kaini tumewachana nacho kwa sehemu. Sasa tunaendelea na upande wa laini ya Seth. Lakini upande wa laini ya Seth tena, kwa vile tunasema shetani ni mtelezi, anapatikana tu bado anaingia katika hiyo laini ya Seth. Na tunaona katika Mwanzo 6 wanadamu wanapoanza kuongezeka usoni pa nchi, kuna mix up inaingia. Mix up inaingia. Neno nasema wana wa kike walizaliwa kwao kwa wanadamu, na wana wa Mungu waliona hao binti za wanadamu kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wote waliowachagua. So wana wa Mungu pia, sababu shetani ana nguvu, amedanganya Adamu katika Edeni, Adamu ambaye alibeba maagano ya Mungu mwenyewe. Na hapa sasa Adamu ameondolewa katika Edeni, ametolewa nje. Na katika kutolewa katika Edeni amepewa alime ardhi. So tunaishi, tuko duniani na wana wanazaliwa wa kiume na wa kike. Lakini katika hiyo laini ya Mungu kizazi kimekuwa cha Kain na kuna kizazi cha Seth kinaendelea, ambao watu wanaweza kuliitia jina la Mungu katika kizazi hicho. Lakini pamoja naye shetani pia anafika huko, vile maandiko yamesema kwamba atafika huko. Na anapofika huko tunaona wana hawa wa Mungu wanaingiwa na roho ya kutojali mapenzi ya Mungu. Wanapoona wana wa kike wamezaliwa, wanajitwalia kama mtu aonavyo vyema. Tunaona mtu aliyejitwalia katika laini ya Kaini ni Lameki, alijitwalia hata mbili, wanawake wawili akaoa.
Na akazaa watu na akawapa mausia yake katika mwisho wa kumaliza safari yake, baada ya kumua mtu akiona hukumu ya Mungu ikiwa inamuangalia, akawapa mausia, akawaambia, nimekosa, mkiona nikiangamia mjue nimekosa, nimeua mtu. So wana wa Mungu ama wana ambao wanaliitia jina la Mungu nao pia wakajitwalia kama walivyoona, wakajitwalia. Jambo hilo Mungu hakupendezwa nalo, kwa sababu halitokani na Mungu. Inaonekana kuna roho anayewafundisha hao wanadamu, wana wa Mungu. Na tunapoangalia jambo hili la wana wa Mungu, si jambo ambalo ni geni. Tunaliona vile vile wakati wa Ayubu, wakati wana wa Mungu walipokuwa wakihudhuria mbele za Mungu, Bwana anatujulisha katika Ayubu 1 kwamba shetani alikuwa anaenda pia anajihudhurisha kati yao. Neno nasema hivi katika kitabu cha Ayubu, sorry, Ayubu 1 inasema mstari wa 6 kwamba ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana, shetani naye akaenda kati yao. So shetani, wakati wana wa Mungu, watu ambao wanaliitia jina la Mungu ndio wanaitwa wana wa Mungu. So zamani hizo pia watu walipoanza kuliitia jina la Mungu, Bwana akawa anasikia vyema, akawa anawatua kama wana wake, anawachukulia kama wana wake Mungu. So katika hali hiyo, shetani hatishwi. Shetani anaenda kati yao pia, anatafuta ni wagani walio dhaifu, anawapa akili pia, na katika akili hiyo wanafanya kinyume na matarajio ya Mungu, tena wanamuasi Mungu. Na tunaona katika siku hizo pia Mungu alisikia uchungu mwingi na akaona ni vyema afutilie kizazi cha mwanadamu kutoka mbele yake. Lakini Nuhu akapata neema na akajenga safina na wakaingia katika safina na wakaokoka. Naye Nuhu na wanawe walipotoka katika safina wameokoka, lakini shetani hajali kama umeokoka. Bado shetani ni roho, si kiumbe cha mwili na nyama ambacho kinafutiliwa mbali na gharika. Ni roho. Ikafuata wale waliokuwa wametoka katika safina wameokoka, akapotosha wana hao wa Nuhu wakatenda tena kinyume. Maasi yakapatikana katika jamii waliookoka. Lakini Bwana bado anajitwalia kizazi katika hao wana wa Nuhu pia. Vile ukisoma katika kuanzia chapter 10 verse 1, hivi ndivyo vizazi vya wana wa Nuhu, Shem na Hamu na Yafethi. Na kwao walizaliwa wana wa kiume baada ya gharika. Wana wa Yafethi ni Gomeri na Magogu na Madai na Yavani na Tubali na Mesheki na Tirasi. Na wana wa Gomeri ni Ashkenazi na Rifathi na Togarma na kadhalika. Ukisoma utaona vizazi hivyo. Wana wa Hamu pia ni Kushi, Ethiopia hapa, na Misri na Putu na Kanani, ambayo ndio wengine wetu hapa katika Afrika hii. Na vile vile wana wa Kushi utawapata ni Seba na kadhalika, Havila, Sabta na Raama na Sabteka na kadhalika. Na ukiendelea na kizazi hicho utapata pia wana wa Shemu na vile vile kuendelea. So katika 11 unaona nchi yote ikawa pia ina lugha moja, kwa sababu hao wote pia wametoka kwa Nuhu. So wana lugha moja. Kama kuna lugha Nuhu alikuwa anaongea, hiyo ndio lugha wanaongea na usemi moja. Ikawa watu waliposafiri kwenda pande za mashariki, waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari, wakakaa huko. Wakaambiana, mafundisho ikakuja, haya na tufanye matofali tukayachome moto. Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa. Wakasema, haya na tujijengee mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina. Sio tumfanyie Mungu jina, tujifanyie jina ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote. So hii nia tayari ni uovu. Mwanadamu kwa nini anataka ajifanyie jina? Kwa nini hataki kumfanyia Mungu jina? Unataka kujifanyia jina. Bado inaleta ile sura ya shetani kati ya wanadamu, kwamba shetani alitaka kujifanyia jina hata mbinguni, akatoa jeshi la mbingu, akawadanganya, akawataharakisha dhidi ya Mungu ili ajifanyie jina. Bwana akashuka ili auone muji na mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu. Bwana akasema, tazama, watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayoanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno wanalokusudia kulifanya. Haya, na tushuke huko tuwachafulie usemi wao, ili wasikilizane maneno wao kwa wao. Basi Bwana akawatawanya kutoka huko waende usoni pa nchi yote, wakaacha kuujenga ule mji. Kwa sababu hiyo jina lake likaitwa Babeli. Maana yake hapo ndipo Bwana alipoichafua lugha ya dunia yote, na kutoka huko Bwana akawatawanya waende usoni pa nchi yote. So kutoka kwa Nuhu pia uovu bado umeruka ukaingia katika kanisa. Wametawanywa hawa watu wa Mungu waliokuwa wanalitia jina la Mungu vile vile waende usoni pa nchi, kwa sababu nia mbaya imeamka katikati yao. So tunapoendelea mbele, unaona kuna kizazi kutoka katika Shemu. Hivi ndivyo vizazi vya Shemu. Shemu alikuwa mtu wa miaka 100, akamzaa Arfaksadi. Arfaksadi miaka 2 baada ya gharika, akamzaa Arfaksadi miaka 2 baada ya gharika. Then Shemu akaishi baada ya kumzaa Arfaksadi miaka 500, akazaa wana waume na wake. So akazaa wana wa kiume na wa kike pia. Arfaksadi akaishi miaka 35 akamzaa Sela. Arfaksadi akaishi miaka baada ya kumzaa Sela miaka 403 akazaa wana waume na wake. So unaona kizazi cha wanawake kiko, lakini hakikuwa kinaonekana kama kinatajwa sana. Sela pia naye akazaa, Eberi pia akazaa, Pelegi akazaa, Serugi akazaa, Nahori akaja akazaliwa, ambaye ni alizaa nani? Tera. Tera naye akamzaa Abramu na Nahori na Harani. Tera akamzaa Abramu, Nahori na Harani. Na hivi ndivyo vizazi vya Tera. Tera akamzaa Abramu na Nahori na Harani. Harani akamzaa Lutu. So tukapata Lutu amepatikania hapo pia. Hata tunapoendelea mstari wa 28 anasema Harani akafa kabla ya babake Tera katika nchi aliyozaliwa, yani katika Uru wa Wakaldayo walizaliwa huko. Abrahamu na Nahori wakajitwalia wake. Jina la mkewe Abrahamu aliitwa Sarai na jina la mkewe Nahori aliitwa Milka binti Harani, ambaye alikuwa baba wa Milka na wa Iska. So tunaona hawa nao hawajaitwa na Mungu. Ibrahimu hata hajaitwa na Mungu bado, wako tu duniani, wametawanywa na Mungu kwa sababu ya lile wazo ambalo lilikuja la kujifanyia jina la kizazi hiki kilichotoka katika Nuhu. Lakini tunapoendelea tunaona baada ya kutawanywa Abrahamu katika ile hali tu na huyo Harani vile vile na Nahori wanajitwalia wake, kila mtu ana mke wake, unachukua vile upendavyo. Sarai na huyo mwingine ana Milka. So kuna kitu kinaanza kutendeka. Tera akamtoa Abrahamu na mwanawe na Lutu mwana wa Harani mwana wa mwanawe na Sarai mkewe, mke wa Abrahamu mwanawe, wakatoka wote katika Uru wa Wakaldayo waende nchi ya Kanaani, wakafika mpaka Harani wakakaa huko. So ilikuwa baba ya Abrahamu ndio aliwatoa hawa wakiwa na Lutu, akawapeleka ama wakaenda wakielekea Kanaani, lakini wakakaa Harani. Siku za Tera zilikuwa miaka 205. Tera akafa katika Harani. So Chapter 11 imetupa ufahamu kuhusu historia hiyo, vile mwanadamu anavyoendelea na Mungu, akinajisiwa na shetani, anaanguka, anatoka usoni pa Bwana, anatoka machoni pa Mungu, lakini tunaendelea. Tunapofika katika chapter 12 tunaona Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe utakuwa baraka. Sasa Bwana ametoa sauti, Abrahamu, toka, nitakubariki, nitalikuza jina lako na kukufanya kuwa taifa. So ni Bwana ndiye atafanya mwanadamu kuwa taifa, ndiye atakayemjengea mwanadamu jina, sio mwanadamu kujijengea kama apendavyo, bali ni Bwana atamjengea jina na Bwana ndiye atambariki. Sio wewe kujibariki na miji na magorofa hapa, bali uliza Bwana ili Bwana akuinue, akutendee. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. So basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru, Lutu akaenda pamoja naye. Naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Abrahamu akamchukua Sarai mkewe na Lutu mwana wa nduguye na vitu vyao vyote walivyokuwa wamejipatia na hao watu waliokuwa pamoja huko waliowapata huko Harani, wakatoka ili kwenda nchi ya Kanani, nao wakaingia katika nchi ya Kanani. So katika Harani wakatoka Abrahamu na Lutu na mkewe na watu waliokuwa nao, wafanyakazi na kadhalika, kwa sababu ni taifa, hao watu ni watu wakubwa, na wakatoka. Na walipoenda katika nchi ya Kanani, kitu kikafanyika. Inasema Bwana akamtokea Abrahamu akasema, mstari wa 7, akasema, uzao wako nitawapa nchi hii. Naye huko akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea. Akaondoka akaenda mpaka mlima ulio upande wa mashariki wa Betheli, akapiga hema yake. Alikuwa na Betheli upande wa magharibi na Ai upande wa mashariki. Akamjengea Bwana madhabahu huko, akaliitia jina la Bwana. Naye Abrahamu akasafiri akazidi kwenda pande za kusini. Basi kulikuwa na njaa katika nchi ile, Abrahamu akashuka Misri, akae huko kwa muda, maana njaa ilikuwa nzito katika nchi. So from Canaan tunaona Afrika. Abrahamu akiwa analitia jina la Bwana, mtu wa kwanza amewasili Afrika, nchi ya Misri, akiwa analitia jina la Bwana. Na mambo haya nimezungumza siku zote katika habari za imani tulio nayo sisi wakristo na sisi tulio katika Afrika, lakini wakati mwingine watu wa Mungu huona kama huenda kuna Misri nyingine ama kuna Egypt nyingine tunaweza kuwa tunazungumzia, lakini baba wa imani aliyehesabiwa na Mungu kumuitikia Mungu asiyeona alipoambiwa toka nitakubariki, aliyeitwa Abrahamu akaitwa Abrahamu. Huyu ndiye huyu, njaa imeingia katika nchi aliyoelekezwa, na kwa sababu njaa ni nzito sana, na hapa Misri kuna River Nile na chakula kinapatikana, ameshuka Afrika pamoja na mke wake Sarai. So ni jambo ambalo historia hii ni ndefu, lakini ni nzuri kwa sababu tuna kitu tunatafuta katika Bwana, tuwe na habari kamili. Tukizungumza jambo lolote katika Bwana, tuwe tuna ufahamu na tunaelewa tunatoka wapi na tunaenda wapi. So wakakaa katika Misri. Misri tukawa na uovu fulani wa tamaa. Mfalme wetu akawa na uovu fulani. Tukisoma katika neno hilo, wale ambao wana time unasoma, alikuwa Farao, na kwa sababu ya tamaa akaona akamtamani Sarai, na kwa vile mtu wa Mungu alijua wanaweza kumua, akajaliwa na hekima kwamba wakiulizwa anasema huyu ni dada yake, na kwa sababu hiyo Uchunguzi ulipofanywa ikapatikana kwamba ala, kumbe ni mke wake. So ikaonekana kwamba kuna kitu kingelitendeka, wanaofahamu fulani kwamba huyu mtu si mtu tu bure hivi, huyu mtu ana Mungu aliye na nguvu, na huyu mtu tungepata madhara kama hatungefahamu jambo hili. So wakamwambia ahame katika taifa lao, arudi kule alikotoka ama aende. So wakamtoa wakampeleka njiani na vitu vyote alivyokuwa navyo, akapanda kutoka Misri na mkewe na kila alichokuwa nacho pamoja na Lutu, wakaenda mpaka kusini. Naye Abrahamu alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu. Akaendelea kusafiri kutoka kusini mpaka Betheli, mahali pale palipokuwapo hema yake kwanza kati ya Betheli na Ai. Napo ndipo palipokuwa na madhabahu aliyofanya hapo kwanza, naye Abrahamu akalitia jina la Bwana hapo. Na Lutu aliyesafiri pamoja naye, yeye naye alikuwa na makundi ya ng'ombe na kondoo na hema. Na ile nchi haikuwatosha ili wakae pamoja, maana mali zao zilikuwa nyingi hata wasiweze kukaa pamoja. So tunaona kuna ufugaji pia katika Abrahamu, na Abrahamu ni mtu ambaye amemwitikia Mungu, analitia jina la Bwana, amekubalika na Bwana, pamoja wakiwa na pamoja na Lutu. Na katika kizazi cha Kaini pia tuliona wafugaji na tukaona pia wapiga firimbi na vinubi na wakata vyuma na kadhalika, na hiyo yote pia tuliona huko. Na hapo kwa Abrahamu pia tunaona kuna maisha haya katika kizazi hiki ambacho ni cha wanaomwitia Mungu. So ndio maana nasema tunapata historia hii ili tuweze kuwa na msingi katika jambo ambalo tunaweza kuweka mbele yetu katika habari ya sisi tunaomwabudu Bwana wetu Yesu Kristo, kwa sababu pasipo ufahamu mkubwa katika mambo haya tunaangukia upande mmoja na kusema fulani ndio ako na shetani na ibada ya namna hii ndio haina shetani. Neno hilo haliwezi kuwa halali isipokuwa katika Bwana. Neno linasema tutamwabudu katika roho na kweli. Tukishaangalia neno hili tuone kweli vile ilivyo na tuipokee vile kweli ilivyo na tukue katika Roho Mtakatifu, tunamwabudu Bwana. Lakini tukianza kubangaisha na hata saa ingine hatuna Roho wa Kristo Yesu, hata tukumpokea Roho kama mitume waliotutangulia mbele yetu, basi tunaweza kuwa tumetekwa mateka na shetani anatufitinisha. Ndio kwamba aharibu kuja kwetu pamoja, hata kipawa kilicho pande hii na kipawa kilicho pande hii visiweze kukutanika pamoja, vikajenga kanisa la Mungu kwa pamoja, na tukauona ushindi mkubwa. Kwa hivyo hali hizi zote zimekuwa katika kanisa, na tunataka sana Bwana tupe ufahamu ulio mpana tuweze kuwa na ushindi. So mambo haya yote ninapoyaleta ni kuleta picha kamili kwamba kuna kumwabudu Mungu na kuna kumwabudu shetani. Na katika kizazi cha Adamu kumetokea vizazi aina mbili, kizazi kinachomtumikia shetani, kizazi kinacholitia jina la Bwana, hata kama hawajamfahamu Bwana vizuri ipasavyo, lakini walikuwa wanalitia jina la Bwana. Na tunamuona Ibrahimu hata hajaelewa sana mambo ya undani wa Bwana, lakini anaona ile nia ya Mungu iko ndani mwake. Anapoitwa na Mungu na Mungu anamwambia nitakubariki, nitakutengenezea jina na nitakujengea taifa, anasikia hiyo sauti ni ile sauti ambayo inaweza kumpa lile tumaini analotafuta. So anatii. Na unapoangalia maisha ya Ibrahimu anapoendelea katika hali hii zote, katika 13, katika 14, utaona vile vile anavyopata ushindi hata akipigana na mataifa mengine akiwa kana kwamba ni mfalme, mpaka Mungu anajidhihirisha kwake kikamilifu, anampa hata sehemu ya 10. Katika 14 utaona anampa sehemu ya 10 ya vitu vyote alivyokuwa amepata, katika mstari wa 17 ukiendelea pale chini. Bwana ni wa ajabu sana. Analeta mambo haya yote ili kutupa msingi wa kuweza kujenga mambo ya kuendelea maishani hata huko mbele. So Bwana anaongea na Abrahamu, anamwambia nchi hii ya Kanaani nitakupa wewe, ama nitawapa uzao wako. Ni jambo ambalo litatendeka baadaye. Bwana huyu ananena na Ibrahimu, anampa habari zote, anamwambia uzao wake utakuwa mateka katika nchi nyingine. Na Bwana anampeleka mpaka nchi hiyo, anamuonyesha hii Misri, anaishi huko yeye, kuna chakula. So anampa Bwana anamjulisha Abrahamu kwamba hata wazao wake watafika katika hili taifa, wataishi hapa muda wa miaka kadha mimi nikipanga jinsi nitakavyojitukuza katika wanadamu wasiotii. Na baada ya muda ambao nimekusudia, nitawatoa hao watu kwa uwezo wangu mwenyewe, niwarudishe katika nchi niliyokuapia kwamba wazao wako nitawapatia, nchi ya Kanaani. Ni historia kubwa sana, ni historia ndefu mno. Lakini pamoja na hayo, watu wa Mungu wanaendelea kumjua Mungu, wanaendelea kuelewa mapenzi ya Mungu. Tunakuja tunaona Isaka anazaliwa. Isaka naye tunaona katika Isaka kuna Esau, Yakobo anazaliwa. Isaka anachukua sura hiyo ya Mungu, Yakobo na Esau naye anachukua sura ile ya vita, na maisha inaendelea tu na inaendelea kuwa namna hiyo katika Bwana mpaka wakati ambapo kunafika katika habari za kina Yakobo na uzao wa Yakobo, watu 12 ambao Bwana anapeana ahadi aliyompa Ibrahimu kwamba atakuja kuwaokoa. So unaona utaratibu unaowekwa kwamba hata Yusufu anauzwa kule Misri, na katika kuuzwa kule njaa nayo inakuja tena inatukia kama ilivyotukia wakati wa Ibrahimu. Hawa kina Yakobo na watoto wake ama na uzao wake wanashuka Misri, wanaenda wanakuwa huko watumwa miaka 430. 430 years. Na katika baada ya miaka hiyo, kilio chao kwa sababu ya kuteswa na sisi watu wa Misri ama Afrika, Egypt, Bwana anaamua kuwaokoa, kuwarudisha mahali pao penyewe, na anatumia Musa. Watu ambao wanasoma Biblia kuanzia 1 kufika 3, tunaona Musa amepatikana na anatumwa na Mungu kutimiza kazi ambayo aliahidi Abrahamu ama Ibrahimu. Ndio unaona anamwambia Musa kwamba Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo ndiye anayenena nawe, ukiulizwa sema huyo ndiye amenituma. So anapewa maagizo ya kuweza kufanya wokovu kwa taifa hili. Then wokovu unafanywa. Ninafupisha mambo haya ili tuone kitu ambacho kinaendelea. Wokovu unafanywa. Na wokovu ukishafanywa kuanzia 12 kuendelea mpaka 15. Mlango wa 15 tunaona watu wa Mungu wameokoka. Mstari wa kwanza unasema, ndipo Musa na wana wa Israeli wakamwimbia Bwana wimbo huu wakanena na kusema, nitamwimbia Bwana kwa maana ametukuka sana. Sasa kanisa wameokoka tena. Hii ni kanisa wameokoka. Wanaimba. Farasi na mpanda farasi amewatupa baharini. Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Yeye ni Mungu wangu, nami nitamsifu. Ni Mungu wa baba yangu, nami nitamtukuza. Bwana ni Mungu wa vita, Bwana ndilo jina lake. Magari ya Farao na jeshi lake amewatupa baharini. Maakida yake wateule wamezama katika bahari ya Shamu. Vilindi vimefunikizwa, walizama vilindini kama jiwe. Bwana, mkono wako wa kuume umepata fahari ya uwezo. Bwana, mkono wako wa kuume Bwana, mkono wako wa kuume wawaseta seta adui, kwa wingi wa ukuu wako wawaangusha chini wanaokuondokea. Wapeleka hasira yako, nayo huwateketeza kama mabua makavu. Kwa upepo wa mianzi ya pua yako maji yalipandishwa, mawimbi yakasimama juu wima mfano wa chungu. Vilindi vikagandamana ndani ya moyo wa bahari. Adui akasema, nitafuatia, nitapata, nitagawanya nyara. Nafsi yangu itashibishwa na wao, nitaufuta upanga wangu, mkono wangu utawaangamiza. Ulivuma kwa upepo wako, bahari ikawafunikiza, wakazama kama risasi ndani ya maji makuu. E Bwana, katika miungu ni nani aliye kama wewe? Ni nani aliye kama wewe, mtukufu katika utakatifu, mwenye kuogopwa katika sifa zako, mfanya maajabu? Ulinyosha mkono wako wa kuume, nchi ikawameza. Wewe kwa rehema zako umewaongoza watu uliowakomboa. Kwa uweza wako uliwaelekeza Hata makao yako matakatifu. Kabila za watu wamesikia, wametetemeka. Wakao Ufilisti utungu umewashika, ndipo majumbe wa Edomu wakashangaa. Watu wa Moabu wenye nguvu tetemeko limewapata. Watu wote wakao Kanaani wameyeyuka. Kumbuka Edomu ni ndugu yake Yakobo, lakini ameshika laini nyingine kinyume cha Bwana. Hofu na uoga umewaangukia, kwa uweza wa mkono wako wanakaa kimya kama jiwe. Hata watakapovuka watu wako, e Bwana, hata watakapovuka watu wako uliowanunua, utawaingiza na kuwapanda katika mlima wa urithi wako, mahali pale ulipojifanyia, e Bwana, ili upakae pale patakatifu ulipoweka imara. Ulipoweka imara Bwana kwa mkono wako. Bwana atatawala milele na milele. Kwa maana farasi za Farao na magari yake na wapanda farasi wake waliingia ndani ya bahari, Bwana akairudisha maji ya bahari juu yao, bali wana wa Israeli walikwenda katika nchi kavu katikati ya bahari. Na Miriamu nabii mke, ndugu yake Haruni, akatoa tari mkononi mwake, wanawake wakatoka wote wakaenda nyuma yake wenye matari na kucheza. Miriamu akawaitikia, mwimbieni Bwana kwa maana ametukuka sana. Farasi na mpanda farasi amewatupa baharini. Musa akawaongoza Israeli waende mbele kutoka bahari ya Shamu, nao wakatokea kwa jangwa la Shuri, wakaenda safari ya siku 3 jangwani wasione maji. Wameokoka na tayari wanatuonyesha kumbe walikuwa wanamsifu Mungu, kwa sababu wanapopata ushindi wanachukua matari na wanaanza kumsifu Mungu, na Musa anaongoza jeshi hilo katika jangwa, huku wakifurahia wokovu na kumtukuza Mungu. Na wanapoonjwa hata na jaribu vile vile, kunaingia hali ya kutaka kujua ni nini kimetendeka. Bwana anataka kuona nani wanafurahia wokovu, nani hawafurahii wokovu. So mambo haya yote yanatendwa na Mungu kwa kusudi la kutafuta moyo wa mwanadamu uweze kumuishia Mungu na kumdhamini na kumwamini Mungu aliye hai. So tunaona katika laini ya Seth nayo kuna watu ambao wanaweza kumwimbia Mungu kwa filimbi na matari na vinubi, wako hapa wanaendelea. Na huko kwingine kuna watu na filimbi na vinubi na matari, lakini wanamwimbia shetani. So hizo ni laini mbili tofauti sana. Ni jambo ambalo tunaweka msingi ili tunapozidi kujifunza na kuzungumza juu ya jambo hili tuwe na ufahamu mkubwa, kwa sababu ukiegemea shetani utachukia mambo ya Mungu bila kujua ni ya Mungu, na ukiegemea akili zako mwenyewe bila kuangalia Roho anasema nini, utakosa kuitii kweli ambayo ni neno la Mungu na ndugu zetu waliotutangulia ambao katika imani hii walihesabiwa kuwa wenye haki. Utawahesabu kuwa makosa na wewe ujihesabu kuwa una kweli yako peke yake. Kwa sababu gani nasema hivyo? Kwa sababu katika Waebrania 11 neno nasema, basi kwa imani, imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Sorry kwa ajili ya hali ya homa. Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Mzee wa kwanza kushuhudiwa baada ya mambo haya mengi kuwepo na kutukia hapo awali ni Ibrahimu ama Abrahamu. Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri, bali vilikuwa vinafanywa kwa vitu vinavyotokana katika Roho. Kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki, Mungu akazishuhudia sadaka zake. Kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Kwa imani Henoko alihamishwa asije akaona mauti, Wala hakuonekana kwa sababu Mungu alimhamisha. Maana kabla ya kuhamishwa alikuwa ameshuhudiwa kwamba amempendeza Mungu. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wanao ama wamtafutao. Kwa imani Nuhu akiisha kuonywa na Mungu katika habari za mambo yasiyoonekana bado, kwa jinsi alivyomcha Mungu aliunda safina apate kuokoa nyumba yake, na hivyo akahukumu makosa ulimwengu, akawa mrithi wa haki ipatikanayo kwa imani. Mstari wa 8, kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika atoke aende mahali pale atakapopata kuwa urithi, akatoka asijue aendako. Kwa imani alikaa ugenini katika nchi ile ya ahadi, kama katika nchi isiyo yake, akikaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, warithi pamoja naye wa ahadi ile ile. Maana alikuwa akiutazamia mji wenye misingi ambao mwenye kubuni na kujenga ni Mungu. Kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba alipokuwa amepita wakati wake, kwa kuwa alimhesabu yeye aliyeahidi kuwa mwaminifu. Kwa ajili ya hayo wakazaliwa na mtu mmoja, naye alikuwa kama mfu, watu wengi kama nyota za mbinguni, wengi wao, na kama mchanga ulio ufuoni usioweza kuhesabika. Hao wote wakafa katika imani, wasijazipokea zile ahadi, bali wakaziona tokea mbali na kuzishangilia na kukiri kwamba walikuwa wageni na wasafiri juu ya nchi. Maana hao wasemao maneno kama hayo waonyesha wazi kwamba watafuta ama wanatafuta nchi yao wenyewe. Na kama wangalikumbuka nchi ile waliotoka, wangalipata nafasi ya kurejea. Lakini waitamani nchi iliyo bora, yaani mbinguni, ya mbinguni. Kwa hiyo Mungu haoni haya kuitwa Mungu wao, maana amewatengenezea mji. Hiyo ndio mambo ambayo tunaangalia. Nawaambia ni jambo kubwa, linaweza kuonekana kama Ibrahimu alisafiri tu kwa imani, akatoka hapa akaenda hapa, lakini Ibrahimu alikuwa anaona kitu tofauti sana, ambacho sisi leo hii tukisema hao ndio walio baba zetu katika imani, tupaswa kuona uzito waliouona. Walitembea katika mwili, walikuwa katika mwili, walitengeneza madhabahu ya kimwili, wakamwabudu Mungu, wakachinja wanyama katika hiyo madhabahu, lakini walikuwa wanaona kitu zaidi ya hiyo wanyama, zaidi ya yale madhabahu, zaidi ya kuitwa na kutembea katika nchi ya Kanaani. Walikuwa wanaona kitu zaidi katika roho, na ndio maana walikuwa wanatazamia kuona mbingu ambayo ilikuwa haiko. So wanaenenda kwa imani wakitarajia tutafika mbinguni. So tunapoishi katika mili, tutamwabudu Mungu. Mili hii itashiriki katika kuabudu Mungu. Mili hii itashika vitu vya mbao, mili hii itashika vitu vya chuma, mili hii itashika vitu vya nguo, mili hii itashika vitu vya makaratasi, mili hii itatumika, itashika vitu hivi, itashika matari, itashika vinubi, itashika filimbi. Roho zetu haziwezi kushika filimbi, lakini roho zetu zinafundisha mwili jinsi ibada ilivyo mbinguni. So mwili katika namna ya kushika, mwili una demonstrate mambo ya rohoni kama kana kwamba ni mambo yaliyoko hapa duniani. So usipoona zaidi ya vile Bwana alivyosaidia kina Ibrahimu kuona, hata wewe huwezi tengeneza madhabahu ukamwabudu Bwana kama Ibrahimu. Kama ungelikuwa kwa siku zile, ungelisema unataka kuona tu vitu vya mbinguni, lakini walitengeneza wakiwa wanaona kuna madhabahu inaonekana mbinguni inafanana hivi, na Mungu anakaa mahali na anaabudiwa. Hiyo ndio kitu ambacho hata sasa Bwana wetu anazidi kutudhihirishia kwamba wanadamu tungali katika nyama na mwili, tunaenenda kwa imani kama kina Ibrahimu, lakini tumefahamu mambo yenyewe hasa na tunaenenda katika hali hii ya kushika na kuonja katika hali ya mambo ya kawaida kwa sababu ya kuzuiliwa tu na mwili, na hiyo ndio namna ya mwanadamu. So Bwana anatuonyesha hali hizi zote zilikuwa pande zote. Kuna hali hizi upande wa shetani, kuna hizi hali upande wa Mungu, na maisha ya mwanadamu yanaendelea. So wakati tunapo kuwa katika imani na kutaka kumsifu Bwana wetu Yesu Kristo, imeonekana kuna fitina kati ya watu wa Mungu kwa kutoelewa. Shetani anafitinisha watu wa Mungu, anaambia watu wa Mungu usiimbe na usimwimbie Mungu kwa kutumia kitu chochote mkononi mwako isipokuwa mikono yako tu. Na hii mikono bado ni udongo, na hiyo vitu vyenye unakatazwa kushika vile vile ni udongo, kwa sababu vyote vimetwaliwa katika udongo. Si vitu ambavyo vimeshuka kutoka huko katika roho, si vitu vya kiroho, ni vitu ambavyo mwili unaoshirikishwa katika ibada unaweza kuguza na mwili, kwa sababu unatoa hata sauti. Mwili huu unaweza kushirikishwa katika ibada kwa namna ambayo utaweza kufikiria, lakini roho yako nayo imepita hapo, inaona kitu tofauti vile roho anavyozungumza katika Revelation, akionyesha mtumishi Yohana kwamba ibada inaendelea mbinguni na parapanda inalia na vinubi vinapigwa na tarumbeta zinalia, lakini si tarumbeta za mbao, ni vitu vya rohoni. Matari hii si ya mbao, sasa ni ya rohoni. Lakini tukiwa hapa katika nyama na mwili, Musa akaambiwa fanya vile ulivyoona mbinguni. You cannot implement anything katika ibada. Hamwezi keti, mnaketi kwa viti na kama hakuna viti mbinguni. Viti viko, lakini si viti vya mbao ama viti vya nyama. Lakini mili ya nyama inahitaji viti ikalie, na inakaa kwa utulivu, inakaa kwa utukufu, kana kwamba ni roho zimeketi. So Bwana atusaidie, mambo haya yasitusumbue bila ufahamu wa neno, na tunaendelea na guzie tu misingi ya mambo hayo, ndio tukiendelea mbele tuweze kuelewa vizuri, kwa sababu mpendwa, hakuna vile unaweza kufundisha kwamba ndugu akiwa anasifu Mungu na kinubi, hawa Waisraeli wanasifu na kinubi walikuwa ni watu wa shetani. Haiwezi kuwa hivyo vitu vilikuwa vimetolewa kwa shetani, haiwezi kuwa, kwa sababu Mungu ndiye aliyeumba, akamtunukia mmoja wa malaika ibada iendelee mbinguni, akaasi. So alipoasi akaondolewa. Mungu huyu aliyeumba hajapungukiwa, ibada bado inaonekana katika Revelation mbinguni, ibada inaendelea. So ni shetani ndio anapiga vinubi mbinguni baada ya kuondolewa? No, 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 no. Ni neno ambalo itatugharimu kukaa chini na kumuulizia Bwana vizuri sana, ili tuweze kuweza kuwa na akili, tusipotee kwa kukosa nini? Kwa kukosa maarifa. Wakati Yohana anapopewa ufunuo, Revelation, tunaona bado kuna utukufu wa Mungu katika mbingu. Kisha nikaona mstari ya chapter 14. Kisha nikaona natazama, huyo mwana kondoo amesimama juu ya mlima Sayuni, na watu 144,000 pamoja naye, wenye jina lake na jina la Baba yake limeandikwa katika vipaji vya nyuso zao. Nami nikasikia sauti kutoka mbinguni kama sauti ya maji mengi na kama sauti ya radi kuu. Na hiyo sauti niliyosikia ilikuwa kama sauti ya wapiga vinubi wakivipiga vinubi vyao na kuimba wimbo mpya mbele ya kile kiti cha enzi na mbele ya wale wenye uhai wanne na wale wazee, wala hapana mtu aliyeweza kujifunza wimbo ule ila wale 144,000 walionunuliwa katika nchi. Hao ndio wasiotiwa najisi pamoja na wanawake, kwa maana ni bikira. Hao ndio wamfuatao mwana-kondoo kila aendako. Hao wamenunuliwa katika wanadamu, malimbuko kwa Mungu na mwana-kondoo, na kwa mwana-kondoo, na katika vinywa vyao haukuonekana uongo, maana hawana mawaa. So Yohana anafunuliwa mambo ya kiroho, jinsi inavyokaa hata rohoni, na anasikia vitu ambavyo vina relate na hali ambayo ame experience katika mwili.
Vinubi kama hangelikuwa ameexperience vinubi katika mwili, hawezi kuelewa, lakini anaelewa kwa sababu Bwana ana relate mafumbo ya mbinguni na mambo ambayo unaweza kulinganisha nayo katika hali ya kawaida. So Bwana atusaidie. Hii topic imekuwa kana kwamba imekuwa na joto joto katika kanisa, na ndio maana naizungumzia ili tuweze kuanza kuona mapenzi ya Mungu. Tusianze kuweka vitu vya kukwaza wandugu na kusumbua wandugu ambao wana raha yao na Kristo wao, isipokuwa tu kila kitu kina kiasi chake katika Bwana. Na hayo Bwana atatusaidia ili tuweze kuona kiasi cha Bwana kinaturuhusu pia kufika wapi. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa wakati huu na kwa saa hii ambayo Bwana ametupa kibali cha neno hili tuweze kushiriki neno hili katika kanisa. In fact, nimeona vyema kulishiriki tu katika kanisa ili tuweze kuelewa ni nini mapenzi ya Mungu. Tukiendelea, tunaendelea, tukienda mbele, tukiangalia kwetu katika kanisa, Bwana anataka tufikie jambo hili kwa kiasi gani katika habari ya imani tuliyo nayo, ili tusije tukapita mipaka pia tukamkosesha ama tukamkasirisha Mungu katika kuenenda kwetu. Bwana atujalie ili tufikirie hayo yaliyosalia katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana atubariki.